Serikali kwamba Bunge sasa likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ofisi ya Rais Utawala, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2018/2019. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tutaendelea na uchangiaji kabla wenye hoja hawajaja kuhitimisha. Tutaanza na Mheshimiwa Josephat Kandege ambaye atakuwa na dakika 15, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kakunda.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote, kwa sababu ndio mara ya kwanza nikihudumu katika nafasi ya naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba unipatie fursa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia kusimama leo kuchangia na kutoa baadhi ya ufafanuzi katika hoja zilizoletwa na waheshimiwa wabunge. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, naomba uniruhusu kipekee nimshukuru Dr. Joseph John Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani yake kubwa kwangu kuniteua nihudumu katika nafasi ya naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Tatu, naomba nishukuru familia yangu, mke wangu na watoto wangu kwa namna ambavyo wamekuwa wakiniwezesha kuweza kuhudumu katika nafasi hii. Nafasi ya tatu, si kwa umuhimu, ni kwa chama changu cha Mapinduzi, wapiga kura wangu wa jimbo la Kalambo, jinsi ambavyo wamekuwa wakishirikiana na mimi katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuhudumu katika nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ufinyu wa muda, naomba uniruhusu niwatambue waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao mizuri na ikiongozwa na kamati yetu chini ya uongozi madhubuti wa Dr. Jason Rweikiza na makamu mwenyekiti Bi Mwaine Mchemba kwa maelekezo na ushauri ambao wamekuwa wakitoa katika wizara yetu. Hakika ni hazina kubwa sana kwa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijikite kufafanua baadhi ya hoja kabla Mheshimiwa Waziri hajaja kufafanua hoja zitakazokuwa zimebaki. Katika michango ambayo imetoka kwa waheshimiwa wabunge, ukianzia na kamati, kuna swala zima la ushiriki wa waheshimiwa wabunge katika vikao kwa maana DCC, mabaraza, lakini pia na kikao cha RCC. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba pale ambapo waheshimiwa wabunge wamekuwa wakipata fursa ya kushiriki katika vikao hivi, michango yao imekuwa ya umuhimu sana na maana imekuwa ikileta tija. Tunahitaji sana uwepo wa waheshimiwa wabunge katika kushiriki katika vikao hivi, na ndio maana Ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa waraka ikiwaelekeza makatibu tawala na wakurugenzi kuhakikisha kwamba ratiba zao ambazo wanazipanga ni zile ambazo zitazingatia ratiba za waheshimiwa wabunge kuweza kushiriki katika vikao hivi, ili michango yao ya maana ambayo tunahitaji iweze kuchukuliwa, maana wao ndio wawakilishi wa wananchi. Lakini kama hilo halitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na swala zima ambalo liliongelewa kwenye kamati hapa bungeni, halikutokea sana, lakini ni ukweli usiopingika kwamba waheshimiwa wabunge wamekuwa wakihitaji na jambo ambalo ni la muhimu kuhakikisha kwamba hata ziara za viongozi wa kitaifa wanapata taarifa ili washiriki, maana wao ndio wawakilishi wa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja iliyojitokeza kuhusiana na swala zima la 10% ya mapato ya ndani kutengwa kwa ajili ya kwenda kwenye akina mama pamoja na vijana, lakini pia waheshimiwa wabunge kwa wakati fulani waliongelea juu ya kuanzisha 2% kwa ajili ya kwenda kwenye kundi la watu wenye uhitaji maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mujibu wa sheria iliyopo sasa hivi ambayo haionyeshi dhahiri, umeandaliwa utaratibu wa kuhakikisha kwamba kwa kupitia Finance Bill ya mwaka 2018-19 kipengele hichi ambacho kinampa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kuingiza katika Sheria hiyo kipengele ambacho kitazitaka halmashauri zote kuhakikisha kwamba wanatenga na wasipotenga wakurugenzi wachukuliwe sheria, safari hii kitaweza kwenda kuwekwa humo. Ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba pesa hizi zinakwenda, lakini pia waheshimiwa wabunge wengi walichangia juu ya swala zima la kuwawezesha akina mama na vijana kupata elimu ya ujasiriamali. Ni ukweli usiopingika kwamba ukienda kukusaidia kikundi bila kuwa na elimu ya ujasiriamali ni sawa na unapeleka fedha ambayo una uhakika kwamba haitatumika na kuleta mapinduzi makubwa ambayo tunatarajia yapatikane kwa vikundi hivi, kwa maana ya kina mama, vijana, lakini pia na kundi maalum la hawa watu wenye uhitaji maalum. Ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda kutekelezwa, na naamini Mheshimiwa Waziri wakati anahitimisha jambo hili pia atalifafanua kwa uzuri zaidi ili nia njema ambayo imekusudiwa na serikali iweze kutimizwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa swala zima ambalo waheshimiwa wabunge wengi wamechangia kuhusiana na uanzishwaji wa TARURA. Tunashukuru kwa pongezi ambazo zimetolewa na waheshimiwa wabunge kwa maeneo ambayo TARURA imeanza kufanya kazi vizuri, matunda yake dhahiri yanaonekana. Ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba chombo hiki ambacho kimeanzishwa kinaenda kufanya kazi ambayo waheshimiwa wabunge tunatarajia, ili yale maombi ambayo waheshimiwa wabunge walikuwa wakitoa wakiomba baadhi ya barabara zao za kwenye halmashauri zao zipandishwe hadhi yanaenda kusita, kwa sababu watakuwa wanaridhika juu ya utendaji wa chombo hiki cha TARURA ambacho kimeanzishwa hivi karibuni. Tunaomba waheshimiwa wabunge waendelee kukiamini chombo hiki. Chombo hiki bado ni kipya, tunahitaji kukiunda vizuri. Na waheshimiwa wabunge ni mashuhuda kwamba wakati TARURA inaanzishwa tumelazimika kuchukua watumishi waliokuwa kwenye halmashauri, ndio hawa ambao wakaajiriwa, lakini naomba niwahakikishie vetting inaendelea kufanyika ili tuhakikishe kwamba wale tu ambao wana sifa na weledi ndio ambao watabaki kuendelea katika kutumika katika chombo hiki. Ni azma yetu kuhakikisha kwamba wale tu ambao wana ufanisi ndio ambao wataendelea kufanya kazi katika TARURA. Lakini pia kuna hoja ambayo imesemwa na waheshimiwa wabunge juu ya swala zima la kuongezea pesa TARURA. Tunakubaliana na hoja hizi ambazo zimetolewa na serikali. Katika kipindi ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati fulani akiwa anatoa ufafanuzi alisema ni vizuri tukatizama ndani ya serikali namna bora ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakiwezesha chombo hiki, lakini pia tukiwa na uhakika kwamba chombo hiki kinaenda kufanya kazi iliyokusudiwa na waheshimiwa wabunge, na si swala tu la kuwa na bajeti kubwa ambayo haiendi kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo tunaomba kipatie fursa chombo hiki, tukijenge, tukiimarishe, maana mwaka mmoja si umri mrefu. Naamini kwa kadri siku zinavyokwenda chombo hiki kitasimama vizuri, na tumepata pongezi kutoka maeneo mbalimbali ambapo TARURA imeanza kufanya kazi nzuri. Naomba nipongeze sehemu zote ambazo wamefanya kazi vizuri, na wale wengine ambao wanaenda kwa kusuasua wajirekebishe, wahakikishe kwamba kile ambacho tumekusudia ndani ya serikali kinaenda kufikiwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala zima ambalo limejitokeza kuhusiana na ujenzi na ukamilishaji wa zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali za wilaya. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba Watanzania wana kiu kuhusiana na swala zima la kupata huduma iliyo bora ya afya. Na sisi kutokana na ilani yetu ya CCM tumeliweka hili kwamba ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kila kijiji inaenda kujengwa zahanati kwa kushirikisha wananchi, lakini pamoja na kushirikisha serikali, lakini kila kata tunakuwa na kituo cha afya, na pale ambapo hamna hospitali ya wilaya, hospitali ya wilaya inaenda kujengwa. Naomba niendelee kuhakikishia waheshimiwa wabunge kwamba azma hii ya serikali ni thabiti, na natambua kabisa kwamba kila mheshimiwa mbunge sehemu ambayo hakuna kituo cha afya au hakuna hospitali ya wilaya angetamani hata leo au jana iwe imejengwa. Safari ni hatua. Ni vizuri tukakubaliana kwamba nia njema ya serikali ambayo imeanzishwa ya kuhakikisha kwamba tunajenga vituo vya afya, zahanati, tunaenda kuifanya. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika nafasi hii nikiwa na hudumu nimepata fursa ya kutembelea maeneo mengi. Mwitikio wa wananchi kuhusiana na swala zima la ujenzi wa vituo vya afya haitiliwi mashaka. Mwitikio ni mkubwa sana. Kwa hiyo naomba niendelee kuwaomba wananchi kuendelea kushiriki katika kutoa nguvu kazi yao na kusimamia kuhakikisha kwamba kila shilingi ambayo inatolewa inaenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kufafanua hayo machache, naomba kipekee nimshukuru Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wangu ndugu Jafo, naibu mwenzangu ndugu Kakunda kwa ushirikiano wa maelekezo ambayo nimekuwa nikipata katika kazi yangu hii. Lakini kipekee naomba nimshukuru Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, wenye viti wote wa kamati na wabunge kwa ujumla kwa ushirikiano ambao kwa kweli hata siku moja sijapungukiwa. Hakika Mwenyezi Mungu atasimama pamoja na nyie kwa sababu dhamira ya kuwatumikia Watanzania iko dhahiri. Naomba niunge mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kakunda.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa naibu waziri katika ofisi yake ya TAMISEMI. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniokoa kwenye ajali mbaya ya gari iliyotokea tarehe 6 mwezi wa 4 nikiwa katika utekelezaji wa majukumu yangu, niliponea chupuchupu. Aidha, kwa muktadha huo huo naomba nimlilie kijana wangu Mhandisi Zengo Ngusa, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kongwa, aliyefariki usiku wa kuamkia jana kwa ajali ya gari. Nishukuru familia yangu, hususan mke wangu Biwarda na watoto wetu wote 8, wakiwemo 6 nilioachiwa na marehemu mke wangu, kwa kunipa ushirikiano wa kifamilia. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana niwashukuru wapiga kura wa Sikonge na Chama cha Mapinduzi kwa imani wanaendelea kuwa nayo kwangu pamoja na majukumu ya kitaifa. Nimshukuru Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwa uongozi wake wenye nidhamu ya kazi, weledi, uaminifu na uadilifu. Sisi manaibu wake ametufunza mengi sana kuhusu namna bora ya kutimiza majukumu yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati nikiwashukuru watumishi wote katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kazi za kujituma katika kutimiza majukumu yao, kipekee naomba nimpongeze na kumtambulisha bungeni Mwalimu Margaret Lubelege, kama yupo asimame, ambaye licha ya kufundisha katika shule ya kawaida huko katika manispaa ya Ilala, alikuwa pia akienda kuwafundisha watoto watukutu kwenye mahabusu yao Upanga. Aliwawezesha wengi kufaulu mitihani ya darasa la 7 kabla hajastaafu tarehe 30 Julai 2017. Wengi wa watoto hao wako sekondari, wako vyuoni, wako vyuo vikuu na wengine tayari wameajiriwa. Mwalimu Margaret Lubelege ni shujaa, kwani amewabadilisha watoto watukutu kuwa watoto wazuri. Maneno yake ni mafunzo kwa wengine. Anasema alipoulizwa na waandishi wa habari, na nukuu, mtoto kuwa gerezani si kwamba hafai, anafundishika ikiwa ataelekezwa na kufundishwa kwa upendo, mwisho wa kunukuu. Maneno hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, anatoa wito kwa walimu wote nchini kwamba tumieni maneno ya Mwalimu Margaret Lubelege, waelekezeni watoto na kuwafundisha kwa upendo. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya Mheshimiwa Waziri wetu alipowasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI imepata wachangiaji 71 waliozungumza bungeni na wachangiaji 49 waliochangia kwa maandishi. Nawashukuru sana wabunge wote waliochangia. Wameonyesha hisia zao za kutunga mkono katika majukumu yetu yenye changamoto na mahitaji mengi yaliyopo kulinganisha na ukomo wa bajeti. Maoni na ushauri wote mliotoa waheshimiwa wabunge tumeuchukua tukiamini kwamba pale mlipokuwa wakali Mlisukumwa na hisia za kutoridhishwa na utendaji wetu katika baadhi ya maeneo. Tumewaelewa. Mnataka weledi, mnataka uaminifu, mnataka uadilifu, mnataka uzalendo na mnataka tuzingatie sheria, taratibu na kanuni za kazi. STK tutazingatia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika masuala mahususi, ufafanuzi wangu katika masuala hayo utakuwa ni ufuatao. Kwanza, waheshimiwa wabunge wengi ambao Mheshimiwa Waziri ataposimama atawataja, wamezungumza kuhusu umuhimu wa serikali kujenga madarasa, vyoo, ofisi, nyumba za walimu, majengo ya utawala, mabweni, mabwalo, maktaba, maabara na kadhalika. Waheshimiwa wabunge, serikali ikiachiwa jukumu hilo peke yake tutachelewa mno. Kwa mfano, kuanzia Julai 2016 hadi Desemba 2017, serikali kupitia mpango wa lipa kulingana na matokeo pamoja na mpango wa EQUIP ilipeleka kwenye halmashauri kiasi cha shilingi bilioni 106.5, hizo mipango miwili kwa pamoja, kukamilisha miundombinu iliyoanzishwa na wananchi kwa mwaka 2017-18. Na katika mwaka 2018-19 tumetenga shilingi bilioni 8.7 kwa ajili hiyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mahitaji ni makubwa mno wakati bajeti za serikali zina ukomo. Hivyo tunahitaji kuendelea kushirikiana na wananchi, wadau wa elimu wa ndani na nje ya nchi, huku muhimili mkubwa ukiwa ni wananchi wenyewe. Waraka namba 3 wa elimu wa mwaka 2006 unaoainisha majukumu ya wazazi, jamii na wananchi wa maeneo husika bado uko hai, Mheshimiwa Naibu Spika. Kilichokatazwa ni kuwatumia walimu kulazimisha michango kwa kuwapa adhabu wanafunzi, kuwatoa darasani ambao wazazi wao hawajachanga mchango. Hiyo ndio kilichokatazwa. Adhabu hiyo haikuwa halali kwa mtoto kwa sababu hana kosa lolote. Kuanzia siku ulipositishwa utaratibu huo, michango yote ya wananchi kwa ajili ya miundombinu, chakula na hata kambi maalum za kimasomo inatakiwa iratibiwe na serikali za vijiji kupitia mikutano ya kisheria, na taarifa lazima zitolewe kwa wakurugenzi wa halmashauri kuhusu viwango vya michango vilivyokubaliwa na kiasi kilichochangwa ili halmashauri iratibu utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili la muhimu sana, waheshimiwa wabunge wengi wamezungumzia kuhusu tatizo la upungufu wa walimu kwenye shule za msingi pamoja na shule za sekondari, hususan walimu wa masomo ya sayansi. Napenda kukiri kwamba tatizo hilo lipo kama ifuatavyo. Mahitaji katika shule za msingi ni walimu 273,454, waliopo 175,946. Kwa hiyo upungufu ni walimu 97,508. Mahitaji ya walimu wa masomo ya sayansi na hisabati katika shule za sekondari ni 35,136, waliopo ni 19,459. Kwa hiyo upungufu ni walimu 15,677. Lakini tuna ziada ya walimu wa masomo ya sanaa katika shule za sekondari ambao ni walimu 21,165, ambapo wengi wao wana vipindi vichache sana vya kufundisha. Serikali inaendelea kuchukua hatua zifuatazo kurekebisha tatizo hilo. Hatua ya kwanza, kwa kuwa walimu wa masomo ya sanaa waliozidi katika shule za sekondari ni rasilimali watu ya serikali, ili rasilimali watu hiyo itumike vizuri na kwa kuzingatia upungufu mkubwa ulio katika wa walimu uliopo katika shule za msingi, imeamuliwa walimu hao 21,165 wahamishiwe kwenye shule za msingi. Huo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni uhamisho wa kawaida kutoka kituo kimoja cha kazi kwenda kituo kingine cha kazi. Kazi hiyo ni hiyo hiyo ya walimu. Mshahara ni ule ule, haubadilishwi. Daraja ni lile lile. Kipaumbele cha juu katika uhamisho huo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuanza na walimu ambao zamani walikuwa katika shule za msingi wakajiendeleza kwa kusoma diploma au shahada ya kwanza, ambao umahiri wa saikolojia ya watoto wa shule za msingi tayari wanao na wanafahamu mazingira yaliyo katika shule za msingi. Wakiisha hao tunaenda kwa walimu wenye diploma, na wakiisha tunaenda kwa walimu wenye shahada ya kwanza. Walimu wenye shahada ya uzamili hawahusiki na uhamisho huo isipokuwa kwa kibali maalum au maombi binafsi ya mwalimu mwenyewe. Na hayo ni maelekezo sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa agizo hili hadi ilipofika tarehe 31 mwezi wa 3 2018, jumla walimu 8834 wamehamishiwa katika shule za msingi. Tumeyasikia malalamiko. Tatizo kubwa lililopo ni utayari wanaohamishwa. Kuhamisha bila kuzingatia maelekezo tumeona katika baadhi ya maeneo, na pia mazingira Yale ya wanakopokelewa, jinsi ambavyo wale wanaostahili wanaotakiwa kuwapokea jinsi wanavyowapokea, hilo nalo limekuwa ni tatizo. Na waagiza wakurugenzi na maofisa ya elimu katika halmashauri zote kutengeneza mazingira bora ya utayari wa wanaohamishwa na pia wanaowapokea, kwa kuanzia na wao wenyewe maafisa elimu wa wilaya na wakurugenzi kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi zinazotakiwa kuzingatia pale anapohamishwa mtumishi. Mna standing orders lazima zifuatwe. Mfano, kama mtumishi anahamishiwa mbali na kituo chake cha kazi, lazima kumlipa posho stahili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muktadha huo natoa wito kwa walimu wa sanaa waliozidi katika sekondari wakubali uhamisho ili waendelee na kazi hadi watakapostaafu kwa umri. Serikali inatambua kuwa licha ya tofauti ya lugha ya kufundishia, mafunzo ya msingi kuhusu zana za kufundishia na saikolojia ni yale yale, hakuna tofauti kubwa. Muktadha wa masomo ni ule ule. Kama ni somo la historia ni lile lile, jiografia ni ile ile, Kiswahili ni kile kile na Kiingereza ni kile kile. Mwalimu anapofika kwenye kituo kipya cha kazi, anachotakiwa kufanya ni kuchambua zana za kufundishia na ndani ya muda mfupi atajenga umahiri na weledi unaotakiwa. Katika baadhi ya masomo, maafisa elimu wanaweza kuandaa mafunzo elekezi kwa njia ya mikutano ili kuelimishana vizuri zaidi kuhusu utekelezaji wa agizo hili la serikali linalolenga kupunguza upungufu wa walimu kwenye shule za msingi kwa 21%. Hatua nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuajiri walimu kama hivi tumepanga katika ifikapo Juni tuwe tumeajiri walimu 16,130 na mwaka ujao tutaajiri walimu wengine 15,000. Lengo ni kupunguza, kuondoa kabisa tatizo la upungufu wa walimu wa sayansi katika shule za sekondari, kuliondoa kabisa ifikapo mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine waheshimiwa wabunge wengi wamezungumzia ni umuhimu wa taulo za kike kwa wanafunzi wa kike. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili ni muhimu sana, lakini linatakiwa kuandaliwa kwa umakini kwa kuzingatia sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni tofauti zilizopo kati ya familia zinazoweza kuwanunulia watoto wao taulo hizo na familia maskini ambazo hazina uwezo huo. Jambo la pili ni tofauti ya kimazingira zilizopo baina ya shule za mijini kwenye urahisi wa kupatikana taulo hizo na shule za vijijini, hasa vijiji vya mbali sana na miji ambako hata kama mtu ana fedha anaweza asipate taulo hizo. Sababu ya tatu, tofauti za ubora wa taulo zenyewe kutokana na viwanda zilizotengenezwa ili kuwa na uamuzi sahihi wa taulo zipi ni mwafaka kutumika kwa wanafunzi wote wa kike katika shule zetu. La nne, tofauti za bei ya taulo hizo kutoka eneo moja hadi jingine ambayo inaweza ikasababisha ugumu wa kupanga bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia sababu hizo, serikali imeichukua hoja hiyo ili mwaka 2018-19 utumike kufanya uchambuzi na tathmini ya kina ambayo hatimaye itatushauri kuhusu namna bora zaidi ya kutekeleza pendekezo hilo. Hatua ambazo tumeshaanza kutekeleza kwa sasa ni pamoja na kutoa maelekezo yafuatayo. Moja, kila shule iwe na mradi wa maji ikiwemo uvunaji wa maji ya mvua kwenye maeneo ya vijiji, kwenye maeneo ya vijijini, na shule za mijini waunganishe huduma za maji kutoka mamlaka za maji mjini. Vile vile katika ujenzi wa vyoo vya shule wahakikishe chumba maalum kinatengwa mahususi kwa ajili ya watoto wa kike kujihifadhi. Na mwisho, wakuu wa shule waendelee kuwatambua wanafunzi wanaotoka katika familia maskini zisizo na uwezo wa kuwanunulia watoto wao wa kike taulo za kike ambao kwa kawaida huwa ni wachache, na kwa kutumia mwongozo wa ruzuku ya uendeshaji wa shule za sekondari unaoelekeza kutumia 10% ya ruzuku kwa ajili ya dawa na mahitaji maalum kwa wanafunzi wa kike, wawe na utaratibu wa kununulia taulo hizo wanafunzi hao maalum kwa utaratibu utakaoratibiwa na mkuu wa shule husika. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo limezungumzwa na wabunge ni wale ambao waliomba maombi maalum yanahusu majimbo yao, hususan kwa upande wa sekta za elimu na maji tumewachukua kwa ajili ya kuwafanyia kazi kwa kushirikiana na wizara za sekta husika. Maombi hayo ni pamoja na usajili wa shule, kupandisha hadhi shule kuwa kidato cha 5 na 6 na wananchi kupatiwa huduma za maji na kadhalika. Eneo lingine ni kuhusu waheshimiwa wabunge wengi waliozungumzia gharama ambazo hazimo katika fedha za elimu ya msingi bila malipo. Naomba kulihakikishia bunge kuwa gharama za umeme na maji zimo ndani ya fedha za ruzuku ya uendeshaji wa shule. Swala la mahitaji ya walinzi wa shule, matron, patron kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu na hata wale wa kike bado linafanyia uchambuzi wa kina ili hatimaye utekelezaji wake uwe mzuri. Eneo la mwisho ambalo waheshimiwa wabunge ningependa kufafanua hapa, wamezungumzia changamoto za miradi ya maji katika maeneo yao. Napenda nikiri kwamba zimekuwepo changamoto kadhaa ambazo tumekuwa tukizitatua Kwa kusaidiana na Wizara ya Maji. Miradi ya maji ni miradi ya miundombinu ambayo kabla ya utekelezaji lazima kujua chanzo cha maji, uwezo wa chanzo cha maji, aina mradi itakayotumika kama ni kuchota maji kwa mashine ya kuendesha kwa mkono au kuendesha kwa nguvu za nishati ya jua au kwa umeme au kwa mafuta au maji yanayotiririshwa kwa mteremko na kadhalika. Hatua hii ni upembuzi yakinifu na hatua ya usanifu ndio huelekeza gharama zinazohitajika kutekeleza mradi. Tukishajua gharama za mradi, fedha hutengwa kwenye bajeti na hatimaye mchakato wa kupata wakandarasi wa ujenzi na wasimamizi wao hufanyika, ambao hatimaye mamlaka za serikali za mitaa husaini nao mikataba ya utekelezaji. Kwa kuwa ipo miradi ambayo fedha nyingi zimetumika, Mheshimiwa Naibu Spika, miundombinu isiyozingatia viwango vilivyomo kwenye usanifu imejengwa chini ya kiwango, ikiwemo iliyojengwa bila kuzingatia uwezo wa chanzo. Wakati mwingine wamefukuzwa wakandarasi katikati ya utekelezaji, na hivyo miradi kuachwa bila kutimiza lengo lake la kuwahudumia wananchi. Mimi taarifa zipo zinaonyesha moja kwa moja sababu ni mkandarasi asiye na uwezo unaotakiwa ndiye aliyepewa mkataba. Kwa kuwa taratibu za kuingia mkataba na wakandarasi zinafahamika duniani kote kwamba huwezi kuingia mkataba na mkandarasi bila kwanza kumfanyia due diligence, yani upekuzi maalum ili kutathmini uwezo wake wa kutekeleza mradi kabla ya kusaini mkataba.
Mheshimiwa Kakunda, kengele ya pili imeshagonga. Kwa hiyo unga mkono hoja, tuendelee.
Naomba nihitimishe kwamba tutaendelea kuwa wakali sana dhidi ya taratibu ambazo hazifuatwi. Asante sana, naomba kuunga mkono hoja.